Tukisalia hapa hapa Nairobi, mpango wa kijamii mtaani Dandora unabadili maisha ya waliokuwa watoto wanaorandaranda mitaani ambao sasa wana fursa ya kuwa na familia.
Mpango huo unatoa fursa kwa watoto hao kupata mahitaji ya kimsingi katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la idadi ya familia zinazorandaranda mtaani pamoja na kuhakikisha kuwa watoto wanakuzwa kwenye maadili ya familia.
Katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, vicheko vya matumaini na tabasamu kutoka moyoni vinakukaribisha katika kituo hiki ambacho hakijulikani na wengi. Ndani ya kituo hicho, watoto waliopuuzwa na jamii wanacheza wakiwa uhuru. Hapo awali wengi wao walikuwa wakiishi mtaani. Hata hivyo, sasa wao ni sehemu ya mpango unaolenga kuwaweka karibu na familia zao badala ya vituo na taasisi.
As we reintegrate these children to their families and communities, we are realizing that basic needs are needed for them to thrive. If they go home and they find there is food, then they are able to stay. If they go home and find that the good parenting is there, then they are able to stay.
Matunda ya mpango huo yanadhihirika katika kituo hiki. Kutana na Peter Mweke, kijana ambaye alikuwa ombaomba mtaani. Hadhi yake hata hivyo ni tofauti leo. Amepata tena matumaini maishani kutokana na mpango huu.
Na nashukuru Mungu tukiwa tu hapa in the process nikapata watu wengine wakanishika mkono mpaka nikabadilika, na sasa hivi venye tunaongea hata mimi nasaidia vijana na wanga na partner sana na Made in the Street. Sasa niko na activities hata mimi na partner nao.
Hadhi yake ya ujasiri na matumaini inawiana na wenzake walionufaika na mpango huo, ambao sasa wanaamini kwamba maisha ya mitaani si lazima yawe mwisho wa maisha.
Nimepewa kazi na Made in the Streets. Nimeweza kuwa natumikia vijana wetu ambao wamekuwa wanakuja kwa hii programu yetu, na tumekuwa na vijana wengi sana ambao pia wamekuwa wakitoka mitaani, na ninashukuru nimeweza kuwa na give back.
Na kutokana na kuongezeka kwa familia za mitaani na watoto nchini, wadau wa ustawi wa jamii sasa wanaitaka serikali kuunga mkono kikamilifu mipango kama hiyo. Wanasema hatua hiyo inaahidi sio tu kuwaokoa watoto na kuwaunganisha tena na jamii, lakini pia inawapa vidokezo muhimu zaidi vya maishani ambavyo ni pamoja na familia na mahali pa kuita nyumbani.
We support what the government is doing, and we believe, because we have observed over the years that we have served, the struggle that some of the kids have had in reintegrating to their communities. So we feel them being reintegrated at an early stage is even much better, because it gives them time to know the people in their families, those they are connected with, and they connect with the others who are in their broader communities, so to speak.